Umuhitaji Mbappe, umuhitaji Neymar, umuhitaji Ronaldinho. Mpira wa sasa unahitaji commitment. Na commitment inatolewa na wachezaji wadogo wenye umri mdogo. Na ndio maana umeona viongozi wetu wameflash wachezaji wetu wakubwa, na ndio ticho tutakuwa tunapigia kelele miaka yote. Lakini viongozi wetu wamekuwa wasikivu, wametusikia, na ndio maana umeona tuko pamoja. Wewe ushawahi kuona pamoja na viongozi? Ina maana ni Simba nguvu moja. Na ndio maana wachezaji wetu wote ni miaka 25 kurudi chini. Nitafutie mchezaji mwenye miaka 30 ndani ya Simba. Nenda upande wa pili, ukimwona mzee kapotea mpate Jangwani. Ukimwona mtoto njoo klabu ya Simba utamkuta.
Ubaya
Ubwela! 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 Yaani ukimwona mzee kapotea, nenda klabu ya Jangwani. Na ukimwona mlevi amepotea, nenda Victown utawakuta. Wapo kule utawakuta. Huku maustazi tusimuona
Wanasema ile inaitwaje? Gede gede la hapa kwenye koo.
Sina ubaya ubwela.
Sawa, umefika hapa katika uwanja huu na zoezi ambalo lilikuwa hapa ni dua kwa ajili ya Lunyasi msimu unaoanza, msimu ambao ni 2024 2025. Pia umepata nafasi ya kukutana na mwenyekiti wa Lunyasi Simba Sports Club. Nini maoni yako kuelekea msimu huu?
Kuelekea msimu huu kwetu utakuwa ni mzuri kwa sababu siku zote sawa, mwanadamu yoyote huwa lazima aombe dua.
Ndio.
Yaani hiyo ndo kawaida. Ndio maana leo unakuta watu wako kwa Mwamposa Jumapili, wengine wako kwa Kuhani Musa.
Ndio.
Na sisi wana Simba kila msimu lazima tukutane, tuombe dua, tuwaombee viongozi wetu waliopita, wachezaji wetu waliopita, baadhi na wanachama waliofanya waliopita. Hii ni vitu vya kawaida sana. Sawa, kwa hiyo leo tulikuwa wana Simba, tuko kwenye familia yetu, tuko nyumbani kwetu Bungu. Tulikuwa tunaomba dua kuiombea timu yetu kutoka msimu huu kuelekea msimu unaofuata.
Jezi mpya umeziona kaka?
Nimeziona.
Kila mmoja anazungumza la kwake. Kwa upande wako wewe, jezi umezionaje?
Kwani wewe unavyoona kwenye mitandao inazungumziwa ni nini?
Sanda.
Inazungumziwa nini?
Sanda.
Jezi ya nani? Iko kwenye jezi ya nani?
Lunyasi Simba.
Sasa wewe kama tusingeka pale neno sanda wangezungumza nini?
Kumbe mtego ule.
Ule ni mtego. Yaani tumeweka ile kwanza ni kifupisho cha nani? Cha bosi wetu Omar Sanda.
Sanda the only one.
Sawa eh? Umeelewa? Alafu neno sanda lina maana nyingi. Tumeliweka pale kwa makusudi, sio kama tulikuwa hatujui, hatujabahatisha. Tumeweka pale, tulijua kabisa hawa jamaa watasahau ya kwao, watazungumzia ya kwetu.
Okay.
Wewe umesikia kuna siku inaitwa ya mwananchi inazungumziwa?
Hapo nikuulize wewe sasa.
Ndio nakwambia ushawahi kuona hamasa zao? Hamasa ni za Simba Day tu.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo tukitoa hichi tunaweka hichi, na tukimaliza tarehe 3 pale tunaondoka saa 8 mchana. Umeelewa? Sasa sijui wataiandaa saa ngapi ya kwao. Na tumeweka sanda, maana yake sanda ina maana kubwa. Hakuna mwanadamu anayeingia ardhini bila kuvaa sanda. Kwa hiyo kila mtu atauonja umauti.
Kama mtaka mwazike. Ajibi wewe.
Unauliza jibu, achwi mtu hii.
Eh?
Msimu huu achwi mtu, na ndio maana jezi tumeiandika vile.
Achi mtu na usajili aliofanya.
Alafu ile jezi na vitu hivi. Yaani jezi bora na vitu vitatu. Kwanza tunaangalia quality ya kitambaa. Umeelewa eh? Sasa wewe unashangaa neno sanda. Wao waliweka magorofa magorofa, kuna jezi waliweka mafuvu, kuna jezi wameweka saini za watu wachezaji waliokufa. Umeelewa? Sasa mbona ile sisi hatujashangaa, si watu wa mpira, sisi hatushangae vitu vidogo vidogo kwa sababu sisi siku zote ni madiscover na maestablisher. Sisi ndo waanzilishi. Kwa hiyo moja kwa moja chochote tunachokifanya wataiga.
Wanasema wewe uogopi?
Niogope nini?
Mwamba Lusaka.
Mwamba Lusaka.
Prince
Yaani mimi nimzungumzie mchezaji mzee. Wewe Simba umeona kuna mchezaji mzee yule?
Wewe uogopi? Wewe uogopi?
Yaani kitu kinyago nimekitengeneza mimi hapo kinitishe.
Wewe uogopi?
Kwani Mwamba Lusaka wakati anakuja Simba alikuwa na umri gani? Kuna mchezaji mwenye miaka 30 ababu yupo Simba sasa hivi? Wamebakia wanne tu. Kuna Ngoma miaka 29, kuna Mzamiru miaka 29, kuna Shomari Kapombe miaka 29. Nitafutie mchezaji mwenye miaka 30, waliobakia wote ni 24 kurudi chini.
Augsburg Jerumani.
Nani?
Anapata matokeo kwa shida. Tena kwenye ardhi, tena kwenye ardhi ya
Ni mchezaji mmoja, ni mchezaji mmoja wa kikosi alichokuwa anacheza kwenye ligi. Waliobakia wote ni wachezaji wa mikopo mikopo na nini.
Simba under 20. Kila la heri.
Sisi tumecheza na Sevilla, Sevilla ya moto huyo.
Oya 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 oya. Sasa.
Ndio yamepita na tumulike tunakoelekea. Tuaminiane, tuvumiliane, tuelekezane, na kwa hakika hilo ndio litakalotupa mwongozo mzuri wa kuweza kufanikiwa. Yale mambo ya miemko yale nadhani si utamaduni wa Simba Sports Club. Wakati nimefika leo 4 lini kaja tukasalimiana pale, lakini kabla ya hapo wamekuja wengine kuja kwangu mimi. Mimi naomba sana wana Simba wenzangu, ukinitukana, ukinisema mimi binafsi Wala hamna shaka, wala hakuna shaka, na wala sikuulizi. Lakini ukimtukana mwenyekiti wa Simba unajitukana wewe mwenyewe. Sasa wewe mwenyewe tafuta muda ambao utaweza kuupata kwamba utanitofautisha mimi Murtaza Mangungu na muda ambao utanitofautisha kuwa ni mwenyekiti wa Simba. Simba ni taasisi kubwa, ni taasisi inayohusu watu wengi. Hebu tuangalie tu ujio wetu leo hapa, wametoka watu wa mikoa mbalimbali kwa gharama zao. Kina mama wameona wamekuja wamependeza na madera wamenunua wao, wala hawajanunuliwa na klabu. Wengine kina baba mmekuja mmeshanunua jezi mpya, wala hamjanunuliwa na klabu. Ni kwa mapenzi ya klabu yenu. Wajibu wa kila mwanachama ni kulinda nembo ama alama ya Simba Sports Club. Na moja kati ya alama za Simba Sports Club ni viongozi. Sijui unajisikia fahari kiasi gani kile chombo ambacho wewe unasafiria unaamua kukitoboa. Sijui, sina hakika. Na nawakumbusha kwa sababu hapa wengi tumesali, wengine tumeomba dua kwa imani zetu. Katika sisi ambao tunaamini kwamba kuna uwepo wa Mungu, hakuna sehemu yoyote ambayo Mungu amekwambia unaweza ukafanya tendo moja likakupa dhambi na thawabu. Lipo mashehe? Aidha uchague upate dhambi au upate thawabu. Sasa kama wewe ni mwana Simba, likiwepo baya ndani ya Simba ukubali kwamba ndio Simba yako. Vinginevyo utoke Simba uende kwenye sehemu nyingine. Huwezi ukawa na miguu ambayo inatembea katika njia mbili. Hata wasia wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwezi ukatembea na farasi wawili kwa wakati mmoja. Sasa labda wewe uwe una imani tofauti. Na niwaambie tu kwamba huwezi ukaizungumzia sifa ya kitu chochote katika sehemu moja tu. Yaani kwa mfano, iwe unamwangalia tembo ukasema bwana mimi tembo na msifu kwa ukubwa wake kwa kumwangalia unyayo, unakosea. Kwa hiyo Simba lazima iwe na mambo mengine mazuri na mengine ambayo si mazuri. Yale ambayo si mazuri tunashirikiana, tunarekebisha, tunakwenda, tunafungua ukurasa mwingine, tunafanikiwa na tunasonga mbele. Hiyo ndio njia ambayo wameitumia wazee wetu kabla ya uwepo wetu sisi, na naamini ndio njia itakayokuwa sahihi hata sisi tukiondoka katika tumbo hili la dunia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.